Imewashughulisha Waislamu. Kila jambo ambalo la kupoteza wakati Waislamu utawakuta wapo, na nyinyi mtafanya research, nakupeni homework. Waislamu utawakuta katika bao wanasafiri na kuoana, anatakata wakati nguo hajafua. Sisi Waislamu utatukuta katika draft, Waislamu utatukuta katika mipira, na sisi ndiyo wabeba bango. Simba Day kuna watu walienda kulinda uwanja tokea usiku mpaka asubuhi mpaka usiku, na watu waliposhinda na mpira umeisha usiku, mtu nyumbani kwake anafika saa 9 ya usiku, maana kila kijiwe anabidi aende akatambe. Mmetuona? Hawa ni Waislamu, anaenda kutamba, kaenda kule kalinda uwanja, kaamka, kakesha kule mchana kutwa, wameisha kule, wameshinda, anapita kila kijiwe anatamba. Sisi Waislamu hatutumii wakati. Wakati Qur'ani zimejaa aya kadhaa zinazoonesha umuhimu wa kutumia wakati. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wal fajri wa layalin ashr. Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri, anauapia wakati. Wadhuha wal layli idha saja, wal layli wal layli idha yaghsha. Hapa Mwenyezi Mungu anaapia nyakati. Wal asri innal insana lafi khusr. Kwa hiyo zinapobadilika nyakati na miaka inapokuja mbele, maana yake ndivyo umri wetu unavyomalizika. Shairi anasema wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha fiha juz'un min al-umri. Wa inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahia masiku tunavyoyakata na kuyamaliza. Mwingine hima yake kuamkiwa tu, mimi sasa hivi mzee bwana, tunaona mvizi bwana. Umri unaondoka katika uzee wako, lipi ulilofanya? Naam, wewe ni mzee, lazima ukiondoka hapa duniani uache athari.